Alikwenda kupanda mbegu zake. Mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake. Elewa roho yako wewe, lile Bwana aweza. Elewa roho yako wewe, lile Bwana aweza.
Basi wasikilizaji na watazamaji wote kwa jumla, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ni matumaini yangu ya kwamba mko salama katika jina la Yesu. Wakati mwingine ambao umewadia tuweze kuchongea mbele ya Mungu ili tuweze kusikia neno lake na lililo na ushauri na linalochochea mioyo yetu kutupatia nafasi ya kusonga mbele. Na naomba tuweze kuanza wakati huu wa kusikia neno kwa maombi. Baba uliye mtakatifu, Mungu muumba na muhifadhi wa maisha yetu, Mungu ambao unayotambua siri za mioyo yetu, na Mungu unayejua shida zetu, tunakuja mbele zako tukijua ya kwamba maandiko yako matakatifu hututia nguvu, maandiko yako matakatifu huturudi, maandiko yako hutufungulia njia mahali hakuna njia, na mahali hatuna matumaini twapata matumaini. Kwa hivyo Bwana, twaomba ili chochote ambacho Roho Mtakatifu ataona kinafaa mioyoni ya wasikilizaji wangu mahali walipo popote, Bwana uwainue na kuhifadhi ile mbegu Roho Mtakatifu atakayoweka katika maisha yao. Twaomba utubariki sasa tuendapo na kusikia, na tunaombea kanisa lote kwa jumla, madhehebu yote ya Kenya, wakati wanaposikiliza neno lako kupitia kwa mitandao mbalimbali, wabariki unapotubariki sisi. Tunatubu na kusiungama dhambi zetu kwako, ili Bwana uweze kuambatana pamoja nasi katika mafundisho ya leo. Na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Basi tutaenda kusoma mahali ambapo tutapokea ujumbe wetu katika kitabu cha Zaburi ya 69. Tutasoma mstari wa kwanza hata huo wa 5, mahali ambapo tutapata ujumbe, na pia tutaangazia Yohana 19 mstari wa 28 na Zaburi ya 22 na mstari wa 15 na sehemu zingine za maandiko. Katika Zaburi ya 69 twasoma hivi: Ee Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsi mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika venye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigharikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngojea Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nalilipisha kwa nguvu. Nataka kurudia, hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. He Mungu, unajua ufumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu. Tunaposoma Zaburi hii ambapo kichwa na kiini cha maandiko haya ni tutaongea juu ya maombi ya mtu mcha Mungu ama mwenye haki, kwa sababu kuna aina nyingi za maombi. Wakati mwingine tunamuita Mungu kwa sababu ya mshtuko, na hiyo ni maombi, lakini imetokana na ile situation mtu alipo. Saa ingine wengine jambo la ghafla likitokea la kutisha, hata anaweza kusahau, na badala ya kumuita Mungu anaweza kututukana, na anaweza kutukana kwa njia moja ama nyingine, hata ile hali amezoea yeye mwenyewe katika maisha yake. Na hivyo basi hayo anajaribu kuongea ili hapate usaidizi. Lakini naongea juu ya maombi ambao yako na mpango na kiini chake, kwa sababu tunaweza kuona watu wengine wengi wanaomba hata hawajui ni nani wanayemuomba, na ndio nimechagua mtu mcha Mungu ama mwenye haki, kwa sababu maombi yake ni tofauti. Na kwanza ningetaka kusema maombi ni chombo muhimu cha kuwasiliana na Mungu. Maombi ni chombo muhimu cha kuwasiliana na Mungu. Ni kwa nini ninasema hivyo? Na ni kwa nini Mungu na binadamu wanaunganishwa katika maombi na mawasiliano yao hawa wawili? Kwa sababu kabla ya mtu kuomba, kuna imani inayochochea kule kujihisi ya kwamba unataka kuomba. Kunachochewa na imani ya kwamba Ijapokuwa hapa nimeshindwa, lakini kuna matumaini nikimulilia mtu mwingine mwenye uwezo na nguvu zaidi kuniliko. Hiyo ni imani. Na imani hiyo ndio inakufanya pia kuangalia nyuma, kuangalia mbele na wakati ambapo unaomba, na pia kumuona Mungu kwa njia ingine. Hiyo ni kusema katika maombi na katika imani na maombi yanaleta hayo mawazo katika akili ya mtu, na anaanza kumuona Mungu kwa njia ingine na kutambua uwezo, uwepo wake na nguvu zake, na anaanza kumlilia kwa njia moja ama lingine. Maana ya kuomba ni kumsihi Mungu wakati wa shida. Maombi mengi, ijapokuwa kuna wakati tunaomba tukimshukuru pia, lakini maombi mara nyingi yanaambatana na shida na kulemewa kwetu hapa duniani katika safari hii yetu ya imani. Na ndio tukiomba tunaona jambo la muhimu, na ukisikia na ukisoma maandiko utaona hata Zaburi ya 69 ya kwamba maombi yanaambatana na kumulilia Mungu, kumuomba na kudhii. Na hiyo maana yake ni nini katika maombi? Hii inamaanisha ya kwamba kile mtu anachoomba mwanadamu ni anatoa kilio chake ndani ya moyo wake kiweze kusikika, kwa sababu amejaribu mambo mengi na yamemshinda. Anayeomba ajua ya kwamba mwenye nguvu na uwezo wa kumsaidia ni Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ana uwezo, ndiye ana mamlaka, hata ndiye mwenye kutuhifadhi, na kila chochote tunachofanya hapa duniani kiko mikononi mwake. Wakati tunapoangalia mafundisho juu ya maombi, mambo haya tunayaona kama mfano wa Yesu katika Yohana 19 mstari wa 28. Wakati wa mateso, climax ya dhiki yake msalabani, alimlilia Mungu, na kwanza akatoa sauti pia, akawaambia naona kiu. Yaani naona kiu. Katika mateso yake, baadhi ya mambo yaliyoambatana naye ni kiu, na kiu inamaanisha anaanza kusalimu amri. Kwa hivyo hapo chini, na tukiangalia Mathayo na Luka Mtakatifu, hasa sana Mathayo, tunamwona akimulilia Mungu, akimuita Eloi, Eloi, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hayo matamko Eloi, Eloi ni maneno matamu ya kumuomba amsikilize, na pia yanaonyesha unyenyekevu wake, na sio jambo la kumlazimisha Mungu, bali ni jambo la kumsihi. Na hivyo basi tunaona watu wengine kama Ayubu, anasema katika Ayubu 7 mstari wa 6, anasema tunapokosa matumaini, tunakosa matumaini, na tunapokosa matumaini ndipo tunamulilia kama Ayubu anavyosema katika kifungu hicho cha 7 na mstari wa 6 ya kwamba siku zangu zapita pasipo matumaini. Yaani imani inatuelekeza kututia nguvu ili tuweze kuwa na matumaini, na tukiwa na matumaini tutakuwa na mioyo ambayo itasimama.
Wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na ndiposa tunapoangalia ile Zaburi ya 69 mstari wa kwanza hata wa 12 na pia mstari wa 21, tunaona Daudi ambaye hapa tunasikia sauti yake na tunamchukua kama baadhi ya mfano ile ambao tumetoa kwa Biblia kama akina Yusufu na wale wengine na Yesu mwenyewe pia, hata na Ibrahimu, watu wote ambao walimuomba Mungu na walimuomba wakati wa shida. Hapa tunamuona katika mstari wa kwanza na jinsi anavyoanza maombi yake. Anasema, "Ee Mungu, Ee Mungu." Nataka kuangalia neno hili, Ee Mungu, na imeandikwa hivyo kwa ajili gani na ina maana gani? Maana ya neno hii ni lugha ya kumsihi. He, he. Ukitumia he ni jambo la kusii. Kwa hivyo ndio sababu nikasema maombi wakati wowote ni jambo la kumsihi Mungu, na hasa sana ukiona hili linaandikwa linafuatiliwa na mtu aliyoko na shida. Kwa hivyo ni jambo la kumsihi, ni jambo la kumuomba kwa heshima, kwa uwezo na nguvu na kwa kupenda kwake aweze kukutimizia haja. Na ndio sababu hapa Daudi anasema he, na akasema ni nani anayeita, na anasema he Mungu, na ako na lengo. Maombi ni lazima yawe na lengo. Anamuita he Mungu na akasema uniokoe. Maana yake uniokoe ni kwa sababu gani? Na anaanza kuhesabu mambo manne ya muhimu ambayo anaonyesha ya kwamba yanapomzingira, kwa sababu anasema hapa kwa methali. Daudi hakusema wazi shida iliyokuwa inampata, lakini anatoa methali ama tuseme mifano ambao katika hiyo mifano inaweza kuwa na deeper meaning ili watu waweze kuchimbua na waweze kuelewa zaidi. Ni kama vile Yesu tu alivyokuwa akifundisha, alitumia mifano mingi ili mtu akianza kuchambua mfano aweze kupata deeper meaning, yaani maana yake ambao inaweza kumpatia majibu mengi. Na hapa anasema, na ndio huu mfano anatoa, uniokoe kutoka wapi? Ijapokuwa hakuwa majini, anataja maji. Na anataja maji kwa sababu kulikuwa na sababu. Maana maji yamenifika mpaka nafsi mwangu. Anaomba usaidizi. Maana yake ni nini? Maana ya maji yanapofika nafsini mwake. Tuseme kwa mfano, unaweza kuingia katika swimming pool ama mahali kuna maji mengi, na unapoingia ni kama unazama, maji yanakufunika karibu mafua, unajaribu kukanyanga chini au kanyangi, ni kama uko hapo katikati, unajaribu kuruka uwezi. Na huo ndio mfano ule Daudi anaotoa hapa, kwa sababu wakati mwingine tunapozingirwa na majaribu na shida na dhiki za dunia, tuko katika hiyo hali ya kuwa suspended mahali huwezi kwenda upande huu kuna hatari, upande huu kuna hatari, mbele kuna hatari, nyuma kuna hatari, chini kuna hatari, juu ndio kuna matumaini, lakini haba mno. Na ndio sababu anatoa mfano wa maji, na anasema katika mstari wa pili, ninazama katika matope mengi. Anaenda upande ule mwingine, tuache swimming pool sasa. Anasema shida zile alikuwa nazo ni sawa na mtu kuzama katika matope. Sijui siku hizi mito haina matope hayo ambao zamani ilikuwa naona kando ya mito, unaona ile rotuba yote na ule mchanga wote ambao umebebwa kutoka sehemu na maji mpaka mtoni. Sehemu hizo zenye mito zilikuwa wakati wa mvua, ukipitia pale unaweza kuona kama ni tembarale, ni kama kuna usalama, alafu ukikanyanga hivi unaenda chu mara moja. Anapeana huo mfano wa mateso na shida ya zake, kwa sababu unapojaribu kwenda uwezi, unapoinua mguu huu mmoja utoke, huu mwingine unaingia, na unaweza kufa kwa uchofu na kukosa na kukata tamaa ya kwamba utapata usalama. Anasema huu mfano kwa sababu nikiangalia katika mito yetu, wakati wao ukizama na mvua inyeshe juu na maji mingi na hakuna mtu wa kukuokoa, utabebwa na maji. Kwa hivyo moyo wa Daudi unaonyesha hii mifano ili tuweze kuelewa na moyo wake na zile shida ambazo zinawakumba wanadamu hapa duniani. Wakati anapoongea juu ya kuzama matopeni, juzi niliangalia katika runinga na nikaona ni kila mtu anaweza kuzama na anaweza kukosa kujiokoa. Na niliona mfano wa ndovu. Ndovu ni mnyama mzito mwenye uwezo mwingi, na kuna mahali alienda wakati wa mvua, akapita, akazama na akateleza, na hawezi, anajaribu kujiokoa, hawezi. Hata watu wadhaifu saa ingine kama wale ambao tunaweza kuombea, niombee, lakini mtu anaweza kuomba lakini hana uwezo wa kufikia ile shida yako. Basi watu binadamu wanajaribu kumuokoa, akisimama hivi anateleza, anaanguka upande huu. Kwa hivyo kuna utelezi katika maisha, na katika hali hiyo ya mtu kuwa hawezi kwenda mbele, matope mbele nyuma, kila upande yanampana, na uchovu unaweza kupatwa na madhara mengine pale, na mtu anaweza kwenda. Ndio sababu Daudi anatumia mfano huu tuweze kuelewa, na nimepeana mfano huo wa ndovu akiwa na uwezo. Kwa hivyo pasipo uweza wa Mungu hawezi kusimama. Kwa hivyo huyu ndovu alihitaji kitu cha kumuinua. Wakaleta ile breakdown kubwa ili waweze kumuinua, kumbeba. Kuna breakdown wakati tunasama, wakati uwezo wetu kama binadamu wanaishi, basi breakdown yetu ni Yesu Kristo. Alitufundisha kuomba, akatukabidhi maombi, na tuendelee na tusisite kuendelea kuomba kwa bidii. Na ndiyo sababu tunaona hapa Daudi mfululizo wa maneno anayoyaongea. Kuzama matopeni, na maana yake inaonyesha ya kwamba ukiwa katika hali hiyo hiyo unahitaji pia usaidizi. Kwa hivyo maombi katika imani, imani inasema omba, kwa sababu wakati huu hauna na hauwezi kupona. Katika mstari wa 3 tunaona Daudi akisema, nimechoka kwa kulia kwangu, nimechoka kwa kulia kwangu. Kuna wakati tunaweza kuomba, tunamuita Mungu, ni sawa na huo utelezi, unaomba hupati upande huu, na unaona adui zako wanakusunguka, wanakubana mpaka unasikia ni kama unashindwa. Na hapa Daudi anaonyesha ya kwamba wakati wa kuomba ni ule wakati ambapo unajihisi ni kama umeshindwa, umechoka. Anasema nimechoka kwa kulia kwangu. Ni sawa na kusema hata kwa sababu wakati unapotumia nguvu na uwezo wako kama mwanadamu, unaamka tu unatumia kila mbinu, kila mbinu. Lakini hapa anasema nimechoka na kutumia nguvu na uwezo wangu.
Lakini hapo mstari wa pili unasema koo imekauka. Nimechoka kwa sababu nimejaribu na koo imekauka. Na hapo chini anasema imekauka na macho yangu yamedhoofu. Kwa hivyo mstari wa tatu unaonyesha ile hali ya mwanadamu, ile hali yangu, ile hali yako. Lakini hapa maombi haya ni ya mtu mcha Mungu, mtu mwenye haki, kwa sababu kila kitu chochote anakihusisha na Mungu mwenyewe. Na mstari huu anaposema nimechoka kwa kulia kwangu, anasema uwezo na nguvu zake zimeisha, uwezo wa mwanadamu umeisha. Anasema koo yangu imekauka. Anamaanisha nini? Anahitaji msaada, anahitaji msaada. Lakini huu msaada anaohitaji ndio anamuomba Mungu. Anamwambia ninahitaji msaada kwa sababu ni koo yangu imekauka. Na ndio sababu tunapoona sura hiyo ya John 19:28, Yesu alipohitaji msaada, adui zako wakati huo ndio wengine watachongea wanaokusikiliza, wanaokuomba ile, wanakuona, wanaojua msimamo wako na hiyo hali yako ya imani. Wanazunguka ili wakisikia kitu angalau kinaenda sambamba na kile ambacho unaomba, waweze kukupatia kama suluhu ya shida yako. Na kumbe si hivyo, wanataka kuongezea uchungu katika maisha yako na uchungu, ili Mungu hata kama atasikia waongezee, waongezee, usije ukashinda. Wakati wa kuomba ni sawa na kusema tuko vitani na ni lazima usimame kwa sababu ni vita. Yesu alisema naona kiu, na badala ya kumpa maji adui zake waliomzunguka, waliomweka msalabani, mmoja wao akakimbia akachukua siki akaiweka kwa esopo na akaiweka kwa sponge na akampa ili aweze kumimina, na akachukua kwa mdomo wake. Lakini ilikuwa imewekwa nini? Kiini cha kusema mstari huu ni kwamba walichukua, badala ya kuchukua maji, maji yangeponya kiu chake, badala ya kuponya waliongezea uchungu, bitterness to the suffering man of God. Wakaongezea siki na hiyo siki waliweka ile tunaita ngal. Yaani kuna Wakamba wanaita nyongo. Ile nyongo, hata nyongo ikipasuka wakati mnachinja ng'ombe inaharibika, mnakula nyama ikiwa haina utamu, ni chungu. Kwa hivyo hiyo ndio walichanganya wakampa Yesu. Siki kwa upande mwingine ilikuwa ya kuponyesha uchungu. Kwa hivyo kuna wale ambao watakuonea huruma na kuna wale ambao watakosa kukuonea huruma na wanaendelea na kukutesa kama vile Yesu alivyoteswa. Ye anasema macho yake yamedhoofu kwa sababu ya struggle. Anaonyesha ya kwamba imani inatupeleka mbele kumwona Mungu, kwa sababu macho yanavyodhoofu inamaanisha tuko karibu kushindwa, tunaendelea kudidimia, na ndiposa tunaambiwa hata wakati huo tuinue macho yetu na tuweze kumwita Mungu. Wanayochukia, anasema mstari wa 4, wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Anaeleza juu ya adui zake. Daudi katika uzoefu wake aliona na anajua, na alipoangalia nyuma na alipoangalia wakati huu anapoandika, na hatujui ni experience yake ama ni ya mfalme gani, Lakini uzoefu, kulingana na uzoefu wake, wanaonichukia bure ni wengi. Anaongeza kuona taabu. Kuna taabu na shida zinazotokana na familia. Familia inaweza kukuweka katika hali hii. Na labda anakumbuka wakati Absalom kijana wake alipoanza kumwandama na akawa muasi na akatafuta watu na akafuta roho zao, akimsingizia baba yake ni bure na baba yake ameshindwa na kazi. Na hivyo basi hii ni sawa na kuona katika adui zote kuna adui wa nyumbani. Na pia hata na labda anakumbuka wakati wa King Saul. Wakati huo King Saul alimfuata na hami, na hiyo hami kubwa, askari wengi wanamtafuta, wanasikia ako hapa, hawezi kumpa nafasi, mpaka akakimbilia usalama wake huko jangwani. Hilo pia ni labda ni sehemu moja ambayo anatuonyesha ya kwamba adui wake ni wengi, huwezi kuwahesabu, sawa na hami ya King Saul. Na pia upande ule mwingine anaona adui wa Israeli ambao wanazingira wa ufalme wake, wa Asiria, watu wa Babeli, na hao mataifa yaliyowazunguka yalikuwa mataifa yenye uwezo na nguvu, na pia hayakupa Israeli nafasi. Wafilistini, na wakati huo pia walikuwa chukizo kwa wana wa Israeli. Na hapo ndio anasema kwa Mkristo kila wakati, kwa sababu Daudi ni mtu wa Mungu, ni mzee aliyeheshimu Mungu na aliyemtafuta Mungu kwa njia za haki. Hata hivyo, ukiwa mwenye haki, adui ndio watakuwa wengi kushinda nywele yako. Kwa hivyo ni juu yetu sisi Wakristo kusimama wakati adui wanapotuzingira, tusimame kama Daudi na tusimame kwa maombi, na tuendelee kumuita Bwana. Nalipokwisha kwa nguvu vitu nisivyovichukua. Anasema mstari wa 4b, kwa sababu 4 yote anasema wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Lakini B inasema watakao kunikatilia bali wamekuwa hodari. Adui zangu kwa sababu yes, nitarudia, sorry. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari. Nililipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. Kulivishwa. Katika mstari huo ninaona ya kwamba watu wenye haki, hata kama wewe ni mwenye haki na unaona you need God's favor, adui zako ni lazima watafute mbinu ya kuharibu mpango wa Mungu katika maisha yako. Watakuwekelea mambo kama vile Daudi anavyosema, na watasema umenyang'anya, umefanya, na wakufanye uripishe. Hii inaongea juu ya haki ama ile tunaita justice. Kwa hivyo katika mstari huu wa 4 tunaona adui wale ambao watachongea mbele yetu na kutaka kuharibu mipango na msimamo wetu na Mungu na kuendelea kuleta shida nyingi katika maisha yetu. Wana mambo haya, wana fitina na wana chuki. Na kwa sababu ya fitina na chuki watakuwekelea mambo, na hata ukitafuta haki hautaipata, kwa sababu haki utanyimwa. Na tunaona Daudi hapa anasema ambacho hati unasingiziwa wewe uliiba kitu cha fulani na hujaiba. Hata leo katika prisons zetu Kenya unaweza kukuta watu wa aina hiyo wengi sana, hasa hasa sana maskini ambao wamefungwa, wanalilia huko korokoroni, wanamlilia Mungu kwa sababu wanajua hawakutenda dhambi, lakini kwa sababu hakuna haki, mizani ya haki haipo, yeye akajipata ameingia ndani na akalazimishwa labda kulipa ama kufungwa. Kwa hivyo hata hawa ambao wako katika hali hiyo, wakiwa gerezani, wakiwa wapi, nao wanamtumaini Mungu. Wasikufe tamaa, wasikufe moyo, wasikufe moyo, waendelee na kuangazia macho yao kwa Mungu, waendelee na kumwita Bwana kwa sababu atasikia. Na siku moja katika hali hiyo, kwa sababu walisingisiwa, watatoka. Na mstari huu wa 5 tunasoma, He Mungu. Daudi anarudia tena kuonyesha tunapoendelea na maombi ni kama ni mfululizo wa kuendelea kumsihi, kuonyesha heshima na kuonyesha unyenyekevu. Mungu anamuita. Na hasa sana somo kuu hapa ni kwamba mwenye haki hata akiomba hawezi kujihesabia haki kama yule tunaposoma yule mtoza ushuru na yule jamaa mwingine mfarisayo. Alisema na kujifika kifua, lakini mtu mwenye haki hawezi, badala yake unyenyekea kama mtoza ushuru. Na hivyo ndivyo tunaona hapa katika mwelekeo huo. Tunaona Daudi akisema yeye japokuwa ni mfalme, ni mtu mwenye hekima, anahesabiwa mtu katika ngazi ya juu sana, lakini anasema unajua upumbavu wangu. Anakubali yeye ni mpumbavu. Maana ya kusema mimi ni mpumbavu ijapokuwa yeye si mpumbavu, ni kuonyesha hali ya juu ya unyenyekevu. Ati amenyenyekea. Akasema unaona vile nilivyo, but si mimi ni mpumbavu mbele ya macho yake. Huwezi kujiinua. Maombi ya mtu mwenye haki hawezi kujiinua wakati anapochongea na kuzungumza na Mungu. Kila wakati ni wakati wake wa kunyenyekea. Anasema bali na huo upumbavu kuna dhambi yangu na haijafichwa machoni mwako. Watu wengine hata ukijifanya holier than thou ni bure, kwa sababu Mungu anajua, anachunguza mioyo yetu. Na katika maombi ya mtu wa Mungu, watu wa Mungu tukiwa wanyenyekevu, tukiomba sio kulazimisha Mungu, nenda ukafanye, kuja hapa. Yaani Mungu ni kama kijana tunamchezea kwa njia moja ama lingine. Lakini when we approach God, we must approach God in humility. Jambo hili la ibada maana yake ni persuasion. We go before God to persuade him, kumuomba na kumsihi, na ile hali ya juu sana ya kumsihi. Kwa hivyo Daudi mstari wa 5 anatufundisha tunapoenda mbele ya Mungu, hata kama tunajihisi tuko watakatifu, tujue ya kwamba kila mmoja ametenda dhambi, na sisi zote kwa sababu ya ile dhambi hata ya Adamu tumefungukiwa na utukufu wake. Na hiyo ndiyo maana Daudi anaangazia hapa katika mstari huo wa 5. Kwa hivyo ndugu zangu, ninasema nini juu ya jambo hili? Nasema katika Zaburi hiyo ya 63, mazungumzo maombi inachochewa na imani, na maombi ni mazungumzo ya watakatifu wanaozungumza na Mola wao, wanamuona kama muumba, wanamuona kama ndiye mwenza wa yote na ndiye anayeweza kuwaondolea shida na dhiki ambao inakuja kwa ajili ya adui zetu. Inajaa katika maombi ya mtu mwenye haki, inajaa unyenyekevu wa mioyo ya watu wake wale ambao wanamwendea Bwana katika maombi. Hata kabla ya kujibiwa maombi huleta matumaini. Baada ya kuomba hivi, hata kabla ya Mungu kujibu maombi yako, inaleta matumaini. Unatoka katika hekalu. Na hiyo ndio watu wengi sana saa hii Wanajihisi wakati wa corona ni kitu ambacho ni missing katika maisha yetu, because there is that coming before the presence of God. Na ndio sababu tukiingia kwa hekalu tuko mahali pengine, na tukiomba tunatoka tukiwa na matumaini. Mungu alikuwa nasi, Mungu ako nasi na amesikia. Hata tukiwa nyumbani tunasema, ijapokuwa ni wakati wa dhiki na mateso, Mungu wangu tunamwita, tunamsihi tukiwa katika manyumba yetu na kumfungulia mioyo yetu kama Daudi aweze pia na kuelewa. Na katika maombi, maombi huleta utulivu mioyoni. Ile shida ilikuwa inaendelea na kukufunja funja, unapoomba na kusema amen na kuweka sign na kupeleka, ukingojea unapata amani na utulivu wa moyo. Maombi nimesema ni silaha ya kututia moyo na hivyo basi kuendelea mbele. Unapomaliza kuomba, pamoja na hayo matumaini na huo utulivu, unajihisi umepata nguvu, kwa sababu hata kama Mungu hajakujibu wakati huo huo, atakutia nguvu, utasimama na utaendelea katika safari ya imani ukimngojea Bwana anyoshe mkono wake na kukufikia. Tunapoendelea kusimama, adui wetu, tunaposimama kwa maombi, kwa sababu ndio silaha yetu, adui zetu kama vile tumeona hapo Yohana 19 mstari wa 28 ni kwamba Yesu aliposema naona kiu, badala ya kumpa maji wakampa siki, na sio siki peke yake, wakaongezea ili iwe chungu sana, ili asipate amani. Hata wakati tunapoomba ujue adui zetu wako kando, wana mbinu zao, na hata hivyo usikufe moyo. Daudi hakufa moyo, aliendelea mpaka akawa mshindi baadaye na kutimiza malengo ya Mungu katika maisha ya hapa duniani. Yesu alisema, Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu. We must approach God with a language that should be understood by God himself and the man. And with respect, he is calling God my Father. He is calling him my Father. Anamuaddress kwa njia ya kuonyesha, anapomuita anamaanisha ni mwenza wa yote. Ana nguvu za kumuhifadhi, ana nguvu za kumtetea, ana nguvu za kumuondelea shida na dhiki iliyomkumba. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba wale ambao wanaomba kwa imani na wale ambao wanaomba wakiwa wao ni wenye haki, hawawezi kujiona kama ni kitu, wanazidi kuendelea kunyenyekea na kutafuta haki itendeke. Katika hayo yote tunaona Daudi analilia haki itendeke. Justice to be done. We need justice to be done in our land. We need injustice to be addressed, be it social, be it economical. We have a lot of injustices that are observed in our country today. We need to pray hard, kwa sababu maandiko yanasema mwenye haki atasimama kwa imani. Na katika imani ambayo inachochea maombi, taifa litasimama, wewe utasimama, wachungaji watasimama, na kila mtu atasimama. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee na kuomba wakati huu wa shida na dhiki za aina yoyote, naye Bwana atapokea sifa na atapokea utukufu, na baada ya hayo atasikia maombi yetu na atatupigania. Absalomu wakati alikimbiza baba yake, Mungu aliona huyu kijana na akasikia hayo maombi ya huyu mzee. Huyu kijana ameleta taabu nyingi kwa hii familia na kwa huyu mzee. Alikuwa na ustadi wa farasi na sehemu ambayo alikuwa amepitia mara nyingi. Akakimbia na farasi, akanyongwa na mti, akafa papo hapo. Na hivyo basi majeshi yake yakashindwa.
Mungu ana uwezo wa kutumia kila mbinu kukuokoa. Alimuokoa Daudi kwa sababu Daudi alipanda juu ya mlima akilia na kuomba, akilia na kumuomba, ijapokuwa hakupenda mwanawe afe, lakini hata hapo alipoona maiti yake alilia pia kwa sababu ya ule uchungu wa mwana. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni wakati wa kuchukua mfano wa Daudi. Hata wakati tunaona tunazungukwa na maji, maji ni ishara ya adui wengi na shida za aina hii na ile ambazo zinasonga maisha yetu. Kuna Mungu na tumuite Mungu ili tuweze kuishi kwa imani. Bwana abariki neno lake na Bwana atupe nguvu kupitia kwa Roho Mtakatifu tuweze kusimama na kuendelea na kuwasiliana na Mungu wetu kupitia kwa maombi. Ndiyo silaha yetu yenye nguvu na uwezo wa kushinda shetani. Amen. Na tuombe. Baba wetu, tazama tumepata nguvu na uamsho mwingi katika maisha yetu, kwa sababu unasema na hata katika Injili ya kwamba tuzidi kuendelea kukuomba na tuendelee kukutafuta uso wako, tutakuona na utasikia maombi yetu. Twaomba wakati huu, sio kwa sababu ya korona peke yake. Kuna wale wako na maadui katika familia zao, watoto wameinuka na kuwatesa wazazi wao, wazazi vivyo hivyo, kuna wengine wanawatesa watoto wao. Na wakati huu kuna vita baina ya mke na mume katika familia, na hizo zote ni mbinu za mwovu shetani, kwa sababu anajua akishika mateka familia atashika taifa lote kwa jumla. Twaomba Bwana uwezo wako na nguvu zako ziweze kujidhihirisha kwa watu wako wakati huu na kuendelea na kuinua kila familia, hata wengine wanaosimama kwako kwa imani, wanapotambulikana na adui zao, wanawanyemelea na wanataka kuwafunja funja. Twaomba katika jina la Yesu pia uwaokoe. Na maombi yetu, hata kama hatujagundua na hatujajua jinsi ya kukuita kama Baba, kama vile Yesu alikuita, he Bwana, twaomba hili Roho Mtakatifu atufunze. Naombea amani familia zetu, naombea amani taifa letu la Kenya, naombea amani hata wakati huu wa korona, na tunaomba hutuondolee. Tunajua ya kwamba korona una uwezo wa kuimaliza, lakini kwa sababu ya uwezo wa binadamu tunaweza kusimama na tunakosa kukuona. Tunaona nguvu na sayansi yetu, lakini pasipo science pako nguvu zako, na behind the science mkono wako uko pale, na ndio inaweza kuponya kama ndawa iliyopitia katika uweza na nguvu zako. Bwana, unajua na sisi hatujui. Mwelekeo wetu na mipango ni duni. Twaomba mpango utokao kwako ili utuonekanie kwa kila rehema, na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tunakuomba, amen. Basi siku ya leo sina mengi, na japokuwa ninajua kila mtu anangojea kesho kusikia vile rais atasema. Kesho anamaanisha leo, kesho, sijui anaweza kusema lini. Na hata hivyo tusidharau ya kwamba kuna corona, na especially watu wa sehemu ya Ukambani, kwa sababu inasikika na ya kwamba hakuna watu wengi wamepatikana mpaka sasa, lakini hiyo sio sababu ya kulegea na kulegeza kamba. Hata kama tutaachiliwa, watu waende sokoni, wafanye biashara wapi, hata kama curfew itadumu, lakini ningeomba kama ingekuwa extended around saa 2:30, 1 hour ya shopping, watu wakitoka kazini na kufika nyumbani inatosha, lakini wasiende zaidi ya saa 3. Tukiwa pale nyumbani tunaendelea na kuzuia kusambaza, lakini tukipewa uhuru mwingi mambo yataharibika. Lakini hata hivyo tunajua Mungu anatuhesabia siku zake. Zikiisha hivi hautasikia corona. Kwa hivyo tuko na imani kwa Mungu anaweza, lakini tuko na wajibu kama binadamu hapa duniani. Asante sana, Bwana awabariki.
Fitina, chuki na wivu, uchawi na majivuno, lakini tunda la Roho dada, fadhili tena upole.